Kuna watu tunaita authority figure. Hao ni watu ambao mara nyingi wanaweza wakaathiri saikolojia yako hasa katika mafanikio yako, positive au negative. Hawa ni watu kama mzazi wako, mwalimu wako, anaweza kawa ni mpenzi wako, anaweza kawa ni rafiki yako wa karibu. Bahati mbaya ni kwamba unapotaka kufanya maamuzi ya kufanya biashara fulani au kufanya kitu fulani, ndio watu ambao unakimbilia mara nyingi kwenda kuwauliza wakushauri. Sasa ushauri wao unategemeana. Kama ni ushauri ambao unataka usifanye kabisa, utaacha kufanya na utofikia katika malengo yako ambayo unatakiwa kufikia. Unatakiwa kutafuta watu ambao wanafanya kitu ambacho wewe unatamani kukifanya. Kama wewe unataka kufanya biashara ya kuuza dagaa sehemu tofauti tofauti, tafuta mtu ambaye anafanya biashara kama hiyo, atakushauri. Unataka kufanya kazi ya kuuza pikipiki, kuuza baskeli, basi tafuta mtu ambaye anafanya kazi za kuuza hizi baskeli au pikipiki. Sasa bahati mbaya ni kwamba unakwenda kumtafuta mtu ambaye anauza nguo za mitumba, wakati huo unataka kufanya biashara ya kuuza vifaa vya ujenzi. Tegemea ni nini atakushauri. Kwa hiyo wakati mwingine unashindwa kufanya maamuzi au unakwama pale ulipo kwa sababu huwafati watu sahihi. Mfuate mtu ambaye anaendana na kitu ambacho unataka kukifanya. Yaani unataka kuwa msanii mkubwa alafu unakwenda kuomba ushauri Bongo Movie? Hapana, unakosea.